Kwa zaidi ya mwaka mmoja, Yahya Sinwar, kiongozi aliyewahi kuogopwa wa Hamas, aliishi kwenye kivuli, akiwa mzee, mjenzi wa ghasia, akitoweka kwenye mapango yenye giza na njia za chini ya ardhi za Gaza. Baada ya kupanga ukatili wa tarehe 7 Oktoba, jina lake likawa sawa na ugaidi na uasi. Kwa wengi alikuwa kama kivuli, akiteleza kupitia mipasuko ya ardhi, akilindwa na tabaka za saruji na ngao za kibinadamu, akitembea kwa ufahamu kuwa kila pumzi yake inaweza kuwa ya mwisho. Lakini kwa kubahatisha tu, katika magofu ya kusini mwa Gaza, doria ya Israel ilimkuta. Hakukuwa na msako mkuu wala mapambano ya kina, bali ni kukutana kwa bahati mbaya kwenye mitaa yenye vumbi ya Rafa. Jumatano hiyo, askari wa brigedi ya 828 ya Bislamach waliona watu watatu wakikimbia kati ya majengo yaliyoporomoka, vivuli vikihama kwenye mabaki. Bila kujua walikuwa wanakutana na nani, askari walifyatua risasi. Watu watatu walianguka, maisha yao yakazimwa papo hapo. Kwa askari ilikuwa ni kama mapambano mengine tu, tukio jingine la haraka katika kampeni ndefu na ya kuchosha. Lakini siku iliyofuata waliporudi kuchunguza miili hiyo, uso uliowafahamu uliwaangalia. Mwili usio na uhai ulikuwa na sifa zisizo na shaka za Yahya Sinwar. Shaka ya mabomu yaliyonaswa yaliyowafanya wawe waangalifu. Kidole kiliondolewa, kipande cha nyama kilitumwa kwa uchunguzi. Kufikia Alhamisi jioni, uthibitisho ulipatikana. Mtu aliyetafutwa zaidi Gaza alikuwa amekufa. Muda wake wa mwisho uliorekodiwa kwenye video za drone zenye ubora wa chini ni wa kuogofya. Amejeruhiwa, akijificha kwenye mabaki ya jengo lililoporomoka. Sinwar alikaa peke yake, akiwa amezungukwa na magofu ya maisha yaliyojengwa juu ya umwagaji damu. Akiwa dhaifu, amejeruhiwa vibaya, alijaribu ishara isiyo na maana, kutupa fimbo kwa drone inayokaribia, kitendo cha mwisho kabla ya picha kukatika. Pamoja naye walipata koti la flak, bunduki na kifungu cha pesa, shekel 40,000, ishara ya mtu ambaye nguvu zake zilikuwa zimepungua karibu na sifuri. Hakukuwa na mateka wala kundi kubwa la walinzi. Sinwar alikuwa amepunguzwa kuwa kivuli cha yeye mwenyewe, akisonga kwa utulivu, labda bila kutambulika, labda alitelekezwa. Kiongozi mkuu aliyewahi kuheshimiwa sasa alikufa peke yake bila mtu yoyote wa kumlinda. Kwa miezi kadhaa, shinikizo lilikuwa limeongezeka. Vikosi vya Israel bila huruma na kwa utaratibu vilikuwa vimezidi kumbana. Wenzake mmoja baada ya mwingine walianguka. Uongozi wa Hamas uliendelea kuangamizwa. Sinwar pia alihisi kuta zikifunga. Mtandao wake mkubwa wa vichuguu na nyumba za usalama ulikuwa umeporomoka. Nguvu zake juu ya mamlaka zilipungua kwa kila siku iliyopita. Na wakati huo ulipofika, hakufa kama kamanda, bali kama mkimbizi akiwa mbioni, akitafuta hifadhi kwenye jengo lililoporomoka. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant hakuzungumza kwa upole. Sinwar alikufa akiwa amepigwa, akifuatiliwa na akiwa mkimbizi. Hakufa kama kamanda, bali kama mtu aliyekuwa anajali tu nafsi yake. Lakini hata katika ushindi huu, vita bado havijaisha. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ingawa akitangaza pigo kwa uovu, anajua huu sio mwisho wa hadithi. Zaidi ya mateka 100 bado wamo mikononi mwa Hamas na umwagaji damu unaendelea. Kifo cha Sinwar kinaweza kuashiria mabadiliko, lakini dhoruba bado inaendelea. Vita vyote vya huzuni na uharibifu bado havijaisha. Maisha ya Yahya Sinwar yalimfanya kuwa mmoja wa viongozi wa Hamas waliokuwa na ushawishi na kuogopwa zaidi. Alizaliwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Khan Yunis kwa wazazi waliohamishwa na msafara wa Palestina wa mwaka 1948, Al-Nakba. Alikulia katika umaskini akiwa na ushawishi wa udugu wa Kiislamu. Kukamatwa kwake mapema na Israel akiwa na umri wa miaka 19 kwa shughuli za Kiislamu na shughuli zilizofuata njia yake ndani Hamas, ambapo alijenga sifa ya kikatili akianzisha shirika la usalama wa ndani la Al-Majd akiwa na miaka 20. Vitendo vya ghasia vya Sinwar, ikiwemo kuzika mshukiwa wa ujasusi akiwa hai, Vilithibitisha mamlaka yake. Uongozi wake wa kikatili ndani Hamas ulihusisha adhabu kwa washirikina na utekelezaji wa nidhamu kali. Ulimpa jina la utani mchinjaji wa Khan Yunis. Miaka 22 aliyokaa kwenye magereza ya Israel haikumfanya kuwa mpole, bali ilizidisha itikadi zake kali na kuimarisha nafasi yake ya uongozi. Alipotolewa mwaka 2011 kama sehemu ya kubadilishana wafungwa, alirejea haraka kwenye nafasi yake ndani ya Hamas, akitumia hofu na ghasia ya kudumisha udhibiti. Wengine waliona nyakati za busara katika uongozi wake, hasa katika kusimamia kusitisha mapigano na kubadilishana wafungwa. Lakini Sinwar alibaki na msimamo wa dhamira kuu ya Hamas, uharibifu wa Israel. Uhusiano wake na Iran ambao uliipa Hamas silaha na fedha ulimfanya kuwa kiongozi muhimu katika uwezo wa kijeshi wa kundi hilo, ikiwemo shambulio lao la tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 dhidi ya Israel. Kifo cha Sinwar mikononi mwa vikosi vya Israel ni pigo kubwa kwa Hamas, lakini urithi wake wa ghasia zisizo na huruma na hofu utaendelea kuathiri maamuzi ya baadaye ya kundi hilo. Ikiwa kifo chake kitatoa nafasi kwa mazungumzo au kuimarisha zaidi mapambano ya Hamas, bado halijulikani.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.